Ni kweli tupo kwenye mazungumzo kati yetu na Yanga. Tukifika kwenye makubaliano, basi nyie waandishi wa habari taarifa mtazipata tu. Mpaka hivi sasa Mayele anataka afanyiwe maboresho kwenye mkataba wake. Mbali na hivyo, dau la pesa liongezeke kwenye mkataba wake. Pia ni kweli bado mkataba wa Yanga. Mpaka hivi sasa ofa zipo nyingi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Sudani kwenye klabu ya Al Hilal, Afrika Kusini Kaizer Chiefs, Morocco pamoja na Cameroon. Ni waombe wapenzi wa mpira hapa Tanzania watulie, mazungumzo bado yanaendelea. Uongozi wa Yanga ni watu wenye uweledi na wapo makini sana. Nina imani majibu yatakuwa mazuri tu. Pia Mayele ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Nimefurahi msimu huu kuwa mfungaji bora ligi ya hapa Tanzania na kombe la shirikisho barani Afrika.
Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Ikiwa bado mchakato unaendelea katika klabu ya Dar es Salaam Young African kuhusiana na kuwaondoa wachezaji ambao hawato watumia msimu wa 2023 2024. Jana usiku tumeona mchezaji mwingine wa klabu ya Yanga Bernard Morrison kupewa mkono wa kwaheri, kuachwa na kuendelea katika majukumu mengine. Lakini mpaka hivi sasa Yanga, huyu ni mchezaji takriban ni mchezaji wa tatu wameshaweza kumpa mkono wa kwaheri kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga. Ukumbuke ya kwamba Bernard Morrison ni raia wa nchi ya Ghana, lakini pia alikuwepo muda mrefu hapa Tanzania kwenda kuihudumia hizi vilabu viwili vya hapa Tanzania. Lakini mpaka hivi sasa hapo hapo katika viunga vya Jangwani, mtaa wa Twiga na Jangwani pale Yanga, kuna mazungumzo kati ya pande mbili, kamati ya klabu ya Yanga pamoja na wa viongozi wa Fiston Kalala Mayele. Hapo anamzungumzia mwanasheria ama ni msimamizi wa Fiston Kalala Mayele, Jasmine Razak, na pia ni msimamizi anamsimamia Fiston Kalala Mayele kutokana na mambo kadha wa kadha kwenye mkataba wake. Tulipata bahati ya kuzungumza naye Jasmine Razak ili atuweze kutuambia nini ambayo yanayoendelea kwa hivi sasa. Wengi wanasema kwamba kuhusiana na Fiston Kalala Mayele anaondoka club ya Dar es Salaam Young African, wengine wakidai na kusema kwamba Mayele haondoki katika klabu hiyo. Wewe kama mwanasheria, kama msimamizi unao ni wakala, ni mtu wake wa karibu sana na unahusika kwenye masuala mazima sana kimkataba na upo naye karibu. Tumeona picha mbalimbali ambazo Fiston Kalala Mayele amepiga na wewe. Mayele alikuwepo kule nchini Kongo, baada ya kutoka Kongo akarudi hapa Tanzania, na tumeona nyumbani kwake kwa Fiston Kalala Mayele umepiga naye picha na tuzo zote ambazo yeye alizozipata kwake umeziona na maana unajua mengi sana. Tuambie nini ambacho kinachoendelea kwa hivi sasa. Fiston Kalala Mayele anabaki katika viunga vya mtaa wa Twiga na Jangwani ama msimu 2023 2024 anaondoka katika viunga hivyo vya mtaa wa Jangwani na Twiga? Na vipi kuhusiana na baadhi ya tetesi zinazomkabili kuhusiana kuondoka klabuni hapo kwa Yanga? Wengi wao wanasema kwamba Kaizer Chiefs kutoka kule Afrika Kusini wanauhitaji baada ya kocha wake Nabi Nasreddine Nabi kuondoka katika viunga hivyo vya Jangwani. Wengine pia wakisema kuhusiana na kutakiwa na klabu ya Al Hilal kutoka pale Sudan Khartoum. Vipi ukweli umekaaje? Na pamoja na vilabu mbalimbali kutoka kule nchini Morocco pamoja na Cameroon. Hizi tetesi tuziweke katika mtazamo gani? Labda tuambie Wewe kama wakala wake, mwanasheria wake, mtu wake wa karibu, kuhusiana na hizi tetesi zinazomhusisha Fiston Kalala Mayele, miongoni mwa mshambuliaji bora zaidi msimu huu 2022 2023 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi ya NBC Premier League, ameweza kushinda magoli 17 wakiambatana na Saido Ntibazonkiza, wao wote wakiwa na magoli 17. Kwenye kombe la shirikisho barani Afrika akiwa na magoli 7, na yeye pia ndiye aliibuka kuwa kinara top scorer wa mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwenye laini tunaye mwanasheria wakala, mtu wake wa karibu, dada Jasmine Razek, anatuambia kile ambacho anachoendelea kwa hivi sasa. Ukweli uko vipi? Labda tuambie hicho ambacho wewe unachokifahamu. Wapenzi wa soka la Tanzania na wadau wa soka la Tanzania wanahitaji kujua nini ambayo yanayoendelea chini ya kapeti. Baadhi ya mashabiki wa Dar es Salaam Young African na pia wanahitaji kufahamu kuhusiana na mshambuliaji wao Fiston Kalala Mayele, ataendelea kusalia katika viunga hivyo vya wanajangwani na Twiga ama anaondoka klabuni hapo? Huyu ni Jasmine Razek, anatupa habari zilizokuwa na utondoki na ukweli ndani yake.
Ni kweli tupo kwenye mazungumzo kati yetu na Yanga. Tukifika kwenye makubaliano, basi nyie waandishi wa habari taarifa mtazipata tu. Mpaka hivi sasa Mayele anataka afanyie maboresho kwenye mkataba wake. Mbali na hivyo, dau la pesa liongezeke kwenye mkataba wake. Pia ni kweli bado mkataba wa Yanga. Mpaka hivi sasa ofa zipo nyingi kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo Sudani kwenye klabu ya Al Hilal, Afrika Kusini Kaizer Chiefs, Morocco pamoja na Cameroon. Ni waombe wapenzi wa mpira hapa Tanzania watulie, mazungumzo bado yanaendelea. Uongozi wa Yanga ni watu wenye uweledi na wapo makini sana. Nina imani majibu yatakuwa mazuri tu. Pia Mayele ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Nimefurahi msimu huu kuwa mfungaji bora ligi ya hapa Tanzania na kombe la shirikisho barani Afrika. Ni kweli tupo kwenye mazungumzo kati yetu na Yanga. Tukifika kwenye makubaliano, basi nyie waandishi wa habari taarifa mtazipata tu. Mpaka hivi sasa Mayele anataka kufanyia maboresho kwenye mkataba wake. Mbali na hivyo, dau la pesa liongezeke kwenye mkataba wake. Ni kweli bado ana mkataba na Yanga. Mpaka kufikia sasa ofa zipo nyingi kutoka sehemu mbalimbali na nchi mbalimbali ikiwemo Sudani kwenye klabu ya Al Hilal, Afrika Kusini Kaizer Chiefs, Morocco pamoja na Cameroon. Ni waombe wapenzi wa mpira hapa Tanzania watulie, mazungumzo bado yanaendelea. Uongozi wa Yanga ni watu wenye uweledi na wapo makini sana. Nina imani majibu yatakuwa mazuri tu. Mayele ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Nimefurahi msimu huu kuwa mfungaji bora ligi ya hapa Tanzania.